Mambo 10 ya kuombea na kuzingatia kwa mwanaume kwa ajili ya mahusiano bora. Jambo la kwanza, mwanaume unapaswa kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Wewe kama mwanaume hutaweza kumpenda vizuri mke wako au mtu unayehusiana naye kama mahusiano yako na Mungu yatakuwa hafifu. Mwanamke, unapaswa kumwombea mume wako au mtu wako uliye naye kwenye mahusiano aimarishe mahusiano yake na Mungu kuliko na mtu yeyote yule. Muombee mwanaume wako kumshika Mungu na kumfanya yeye ni kila kitu kwake. Hayo yawe ni maombi yako kwake. Wewe mwanaume unayenisikiliza, hakikisha kipaumbele chako cha kwanza ni wewe kumjua Mungu. Umjue Mungu zaidi. Uimarishe mahusiano yako na Mungu. Mahusiano yako na Mungu ni mahusiano ya muhimu kuliko mahusiano yoyote yale ambaye unapaswa kuwa nayo. Luka 10:27 inasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Usiache kumpenda Mungu. Kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Moyoni mwako ajae Kristo. Ukiwa na Mungu ndani yako, mambo mengine haya yote utazidishiwa. Ni sehemu tu ya kwake kukupatia wewe kama mtoto wake. Na jambo la pili, mwanaume unapaswa kuwa mfano wa familia katika kila jambo. Wewe ndiye baba, wewe ndiye kiongozi. Kwenye kusoma neno, kwenye kuomba, kufunga, kuhudhuria ibada na utoaji wa sadaka na kila jambo jema lenye sifa njema. Wewe mwanaume unapaswa kuwa ni kiongozi, unapaswa kuwa ni mfano bora, kwa sababu wewe ni kiongozi. Wanakutazama, mama anakutazama, watoto wanakutazama. Mwanaume unapaswa kuzingatia haya, kwa sababu kadri ambavyo utakuwa unafanya ndivyo ambavyo familia itakuwa inajifunza kwako na kubarikiwa zaidi. Mke na watoto wako wanajifunza kwako. Hivyo unapaswa kuwa mfano bora, na hasa katika nidhamu ya mambo ya kimungu, kwa sababu watoto wanakuangalia, wanataka kufanya kama baba. Je, baba anafanya nini? Mwanamke, unapaswa kumwombea mume wako awe mfano katika kujenga familia katika mambo ya kiroho. Watoto wanavyokuwa wanakuangalia we baba, mke anakuangalia. Kiongozi akiwa kiongozi, hasa mwanaume, ukiwa unapatia au unafanya vitu vizuri kwenye familia, unakuwa ni mfano mzuri wa kuigwa. Watoto wanakuangalia, wanajifunza kwa baba. Na wewe mwanaume, kwa sababu ni kiongozi, ukiweza kuwa na misingi mizuri, ni rahisi sana kumshawishi hata mke wako, ni rahisi sana kumshawishi hata mtu unayehusiana naye. Jambo la tatu, mwanaume unapaswa kuombea kazi yako na kusimama imara, maana unapokosa kipato ni hatari kwa familia, maana wote wanakutegemea wewe. Unaona? Kwa hiyo ni vyema uombee kazi yako, na kama una kazi ufanye kazi vizuri, usifanye kazi kwa ulegevu. Fanya kazi vizuri, kwa sababu kuwa na kazi ni muhimu. Wewe ni baba, eh? Familia inakutegemea wewe, ulishe familia, ulishe watoto, ulipe bili zote nyumbani, eh? Usomeshe watoto. Kwa hiyo unapaswa kuwa na kipato, uwe na kazi ya kufanya. Kwa hiyo unapaswa kuombea kazi yako ya mikono, usiwe ni mvivu. Mwanamke, muombee sana mume wako, muombee sana mtu unayehusiana naye. Mungu aibariki kazi ya mikono yake. Unaona? Zaburi 90:17 inasema, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe, e Bwana. Usiache kumwombea mwenzako. Yeye ndiye Mungu anayethibitisha kazi zetu. Yeye ndiye Mungu anayebariki kazi zetu. Na jambo la nne, mwanaume unapaswa kuwa makini na marafiki zako. Muombe Mungu akupe marafiki wazuri ambao itakuwa ni chachu ya wewe kufanikiwa katika mambo ya kiroho na kimwili. Marafiki ni wa kuzingatia sana. Wapo marafiki wazuri wanaume ambao wanamjua Mungu, ambao bado unaweza kuwa nao wakakusaidia kumjua Kristo zaidi. Epuka marafiki ambao wanakushauri mambo mabaya ya kukuleta karibu na adui na sio kwa Kristo.
Kuwa makini sana. Wale marafiki ambao ni wabaya achana nao. Marafiki ambao wanataka ukitoka kazini upite kwao, uchelewe, muende mzunguke huko, urudi nyumbani usiku, sio marafiki wazuri. Tafuta marafiki wazuri wanaomjua Mungu, marafiki ambao mnashirikishana mambo mazuri ya kimungu, mnashirikishana mambo mazuri hata ya biashara na mambo mengine ya maisha, marafiki ambao wanakushauri kwenye njia nzuri na sio njia za uharibifu. Tafuta marafiki kama hao na uwe nao. Marafiki wabovu achana nao mara moja. Wewe mwanamke, muombee mume wako, muombee mtu unayehusiana naye juu ya marafiki zake. Kumbuka, kadri ambavyo watamwasili yeye ndivyo ambavyo watakuasili wewe. Nilishakutana na mwanamke anasema mume wake ana marafiki wabaya. Marafiki hao wanamshawishi mume wake kuwa na mchepuko huko nje. Unaona? Kwa hiyo na hiyo ikaathiri mahusiano kabisa. Kwa hiyo kuwa makini sana. Marafiki, kadri ambavyo utamwacha mume wako kuwa na marafiki wabaya, ndivyo ambavyo hao marafiki watakuja kukuathiri wewe. Kwa hiyo hivyo unawafahamu eti wewe mwanamke unawafahamu marafiki hata watatu wa karibu wa mume wako? Kama unawafahamu, je, ni wa namna gani? Marafiki wana mchango mkubwa sana wa kubadilisha, hivyo tuwe makini nao. Unaweza kumshauri mume wako au mtu unayehusiana naye juu ya aina ya rafiki. Kama anaye ambaye unaona anampotezea muda, mwambie apunguze muda wa kuwa naye. Biblia inasema kwenye Mithali 13:20, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataangamia. Wewe unaenenda na marafiki gani? Wewe mwanaume, chunguza marafiki zako. Kuna msemo unasema, wewe ni kama marafiki zako watatu au wanne watano wanaokuzunguka. Kwa hiyo kadri ambavyo marafiki zako wanakuzunguka kama watano hivi wana tabia fulani, basi wewe lazima kuna tabia na yenyewe ambao wanayo na wewe unayo. Kwa hiyo kuwa makini sana na marafiki zako. Jambo la tano, Mungu akusaidie uweze kumpenda mke wako. Tumesema tayari kwamba ukishamjua Mungu vizuri, ukimjaza moyoni mwako, ukampenda kwa nguvu zako, kwa akili zako na kwa moyo wako wote, kumpenda mke wako, kumpenda mtu unayehusiana naye sio kazi hata kidogo, ni rahisi sana. Kwa hiyo yawe ni maombi yako na maamuzi yako ya kila siku kwako wewe mwanaume kuchagua kumpenda mke wako kila siku, kumpenda mtu unayehusiana naye kila siku. Wewe ni mwanaume na upo kwenye ndoa, kwa nini unaacha kumpenda mke wako na kuanza kwenda kwingine huko nje kwa michepuko? Watafuta nini huko? Hiyo haifai. Mwambie Mungu akupe upendo wa dhati kwa mke wako, kwa mtu unayehusiana naye, na umpende kuliko wanawake wote wengine. Ukienda huko nje usitamani. Mwambie Mungu akusaidie na fanya maamuzi ya kutosha. Kama ni upo kwenye mahusiano kabla ya ndoa, basi vivyo hivyo Mungu akusaidie kumpenda huyo binti bila kumsababishia maumivu. Mpende bila kumchanganya. Upendo ndio kila kitu. Upendo huficha mengi. Usiache kumpenda mwenzako, mpende huyo huyo mmoja uliye naye, usimchanganye. Na nikwambie tu kwamba ni tamaa tu. Unaweza ukawa upo kwenye ndoa ukaona mbona mke wangu haniridhishi sijui nini, ukaenda kwa mwingine. Unaenda kwa huyo pia unashangaa na yeye hakuridhishi, unatamani mwingine tena na mwingine tena. Unaona hiyo ni tamaa. Yesu asipo kutosheleza hakuna mtu wa kukutosheleza. Kaa tulia na huyo mmoja, tosheka naye. Mazuri ambayo unatamani kuyaona kwa mke wako mfundishe, acha kufuata huko nje, mtengeneze, mboreshe awe vizuri, acha kukimbilia huko nje. Na jambo la sita, muombe Mungu uongozwe na Roho Mtakatifu katika kufanya maamuzi, kwa sababu wewe ni baba, wewe ni mwanaume kiongozi, wewe wategemewa. Kuna maamuzi, mambo yanatokea, familia nzima inakutazama kama baba, unafanya maamuzi gani? Kwa hiyo lazima uwe makini, umuombe Roho Mtakatifu akusaidie kwenye kufanya maamuzi. Kuna mambo yanatokea kwenye familia na wewe ndiyo baba, unapaswa kufanya maamuzi. Kwa hiyo usipokuwa na maamuzi mazuri utapoteza familia.
Maamuzi yako ndiyo maisha yako. Wewe kama mwanaume, mwambie Mungu akusaidie kufanya maamuzi. Wewe ndiyo kichwa cha familia. Usipokuwa makini, utafanya maamuzi ya kuigharimu familia yako, na hivyo usifanye maamuzi kama una wasiwasi na maamuzi yako. Maamuzi mengi unayoyafanya ni kutokana na maarifa ulionayo. Hivyo wewe kama mwanaume, tafuta kuwa na maarifa sahihi, maana kadri utakavyokuwa na maarifa sahihi ndivyo ambavyo utafanya maamuzi mazuri zaidi. Na jambo la saba, muombe Mungu uweze kupona na kukombolewa kutoka kwenye tabia mbaya. Tupo kwenye ulimwengu ambao mambo ya ajabu sana yanafanyika, mambo machafu yanafanyika, na ulimwengu unachukulia kama ni kawaida tu. Biblia inasema sisi hatupaswi kuifuatisha namna ya dunia hii, wala hatupaswi kufungiwa nira pamoja na wasioamini. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini sana kama kuna tabia yoyote mbaya ambayo inakusumbua, inakunyemelea kwa wepesi, basi kusudia ndani ya moyo wako kwamba utaiacha. Fanya maamuzi ya dhati kwamba utaiacha. Usikubali kufanya mambo ambayo unaona kabisa hayafai kwenye maisha yako. Usikubali kujihusisha na dhambi na kila aina ya uharibifu unaofahamu. Unamhitaji Mungu aingilie kati maisha yako, na huu utakuwa uamuzi wa pekee ambao hujawahi kufanya. Kama wanisikiliza na wewe hujampa Yesu maisha yako, basi unapaswa kufanya uamuzi huu ili abadilishe tabia zako. Kuwa mwanaume ambaye unamjua Mungu na kuenenda katika utakatifu. Biblia inasema watakatifu waliopo duniani ndio naopendezwa nao. Kwa hiyo kumbe kuna watakatifu na inawezekana kuishi maisha ya utakatifu. Amua kuwa mwanaume wa hivyo, mwanaume wa kuwa mtakatifu na sio mwanaume ambaye ana mwenendo wa uchafu. Kama tabia mbaya zinakusumbua, fanya maamuzi ya kuachana nazo. Mueleze Mungu akusaidie uweze kupona na kushinda. Fanya maamuzi ya kuacha, kugeuka, kutubu. Kutubu ndo huko kuacha. Usiseme nitatubu Jumapili. Kutubu ndo huko amua kuacha, kwamba mimi sifanyi tena dhambi hii, mimi sifanyi tena uchafu huu. Mwambie Mungu akusaidie. Yaani maamuzi yako ndio yawe ya muhimu, yawe ya kwanza. Ufanye maamuzi, udhamirie. Kuendelea kujihusisha na tabia mbaya, unafungua milango ya mauti kwako, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mwanaume kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa ni dhambi. Acha kabisa kumsumbua mdada wa watu. Wanaume siku hizi wanachukulia ni kawaida tu kutoka nje ya ndoa, kuwa na mchepuko. Mwanaume anachukulia ni poa tu, hajaingia kwenye ndoa, kuwa na wadada kufanya nao sex kabla ya ndoa, anaona ni kawaida tu. Naomba nikwambie ni dhambi. Mwanaume kufanya tendo la ndoa na mwanamke mwingine nje na mke wako ni dhambi. Acha kabisa kufanya hivyo. Embu mpende mke wako. Mwanaume kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja ni dhambi kabisa. Acha kufanya hivyo. Dunia imechafuka, watu wanatetea eti kwamba kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja ni haki, kwamba watu waruhusiwe. Hapana, haifai, ni dhambi. Biblia inakemea. Mwanaume, acha kujichua na kuangalia picha za uchi. Unaharibu akili yako na kuruhusu roho chafu kuingia ndani yako. Acha kabisa, ni dhambi. Mwanaume upo kwenye ndoa, kwa nini usirizike na mke wako na unaanza kuangalia picha za uchi na video chafu? Kemea hiyo roho katika jina la Yesu. Fanya maamuzi ya kuacha na uweze kushinda. Achana tabia mbaya, ujambazi na madawa ya kulevya hayafai kwako wewe mwanaume. Acha kabisa kuwa na tabia ya udokozi. Acha kuharibu mwili wako na madawa ya kulevya, ni dhambi. Mwambie Mungu akusaidie hizi tabia zisikae kwako, na kama unajihusisha, fanya maamuzi ya kuacha mara moja. Na jambo la nane, Mwombe Mungu uweze kukua kiroho na kumjua Mungu zaidi. Umjue Mungu zaidi. Mwanaume, ili uweze kumpenda mke wako, unapaswa kumjua Mungu zaidi. Usiache kwenda kwenye nyumba ya ibada. Wewe kama mwanaume, maana ni mfano kwa familia yako yote, kwa mke na watoto. Usiache kusoma Biblia kila siku na kuifundisha familia yako umuhimu wa kusoma neno. Usiache kuwa na siku zako za kufunga na kuomba kwa ajili ya kumtafuta na kumjua Mungu zaidi na kuiombea familia yako na kumwambia Mungu akusaidie wewe kama kiongozi uwe mfano bora kwenye kila eneo. Usiache kuwa mtoaji mzuri wa sadaka na kuwafundisha wanao utoaji mzuri wa sadaka na kuwapa sadaka nzuri ya kutoa. Uwe hodari na kufanya kazi. Jambo la tisa hilo. Usiwe mwanaume mvivu. Mwanaume akimbii kazi, mwanaume anachapa kazi. Acha tabia za uvivu. Mwanaume, hakikisha una kazi ya kuingizia kipato, yaani pambana uwezavyo. Licha ya kuwa utamjua Mungu, ila ni vyema zaidi kuwa na sehemu ambayo unategemea kupata kipato chako cha kila siku. Hii ni muhimu kwa ajili ya kulea na kutunza familia. Mwanaume, kama umeajiriwa, usitegemee tu mshahara wa mwisho wa mwezi, bali jitahidi uweze kufungua biashara nyingine nje ile ya kujiajiri wewe mwenyewe, tofauti na ile ulioajiriwa. Mwanaume, acha kuwa mvivu, acha kuwa na wivu, kumtazama mke wako kufanya biashara nje. Yaani usiwe na wivu, mwanaume usiwe na wivu. Unamtazama mke wako anafanya biashara nje kule, unaanza kuwa na wivu, unaona inakuwaje, mbona hivi? Hapana. Mruhusu mwenzako, kama ni kazi anayo afanye kazi, aingize kipato. Usiwe na wivu naye, mruhusu afanye kazi na kipato kiongezeke, maisha yaendelee mbele. Jambo la msingi ni wewe kumuamini tu, maana anaweza kawa anakaa ndani na akusaliti na kufanya vitu vibaya tu kwako. Na jambo la 10 na jambo la mwisho, uweze hakikisha, mwombe Mungu akusaidie uweze kuongea maneno ya kujenga na sio kuharibu. Mwanaume, Mungu akusaidie juu ya mdomo wako ili uwe wa kwanza kuisemea mema familia yako. Mtamkie mema mke wako na usimsemee maneno mabaya. Kama kuna nafasi ambayo na anayo kwenye kazi yake huko nje, basi msifie kuwa anaweza na mpe baraka wewe kama mwanaume wake. Usimtamkie maneno ya kumuonyesha kuwa hafai, usimkosoe pasipo upendo. Kumbuka mwenza wako anapokuja nyumbani anatarajia akutane na maneno mazuri na sio kuvunjwa moyo kama ambavyo huko alikotoka. Mwanamke wako yupo kazini, ameajiriwa, ametoka kazini, ukute huko kazini, alikosea, labda alifanya vibaya kazini, alikaripiwa, na wewe unashangaa anarudi nyumbani na wewe unabaki vile vile kumkaripia na kumsema vibaya. Hapana, hupaswi kuwa hivyo. Kuwa sehemu ya kumtia moyo, zungumza maneno mazuri ya kumjenga, msaidie. Hakikisha ifike nyumba yako kuwa sehemu ya utulivu ya mke wako na watoto wako kukimbilia na sio kwenda kutafuta nje msaada wakati baba yupo. Mwanaume, hakikisha watengeneza mazingira mazuri ya amani na upendo. Mke wako aone salama kuwa nyumbani, watoto waone salama kurudi nyumbani. Zaidi ya yote, usiache kumwombea mke wako, maana katika maombi kuna nguvu kubwa sana ya mabadiliko. Maombi yawe ni lugha ya upendo kwa mtu unayempenda. Waombee watoto wako, waombee watoto wako. Kwenye maombi ndipo ulinzi wetu unapatikana. Ni maombi yangu leo kwako wewe mwanaume, uwe kile chombo ambacho Mungu amekikusudia. Ni maombi yangu leo kwako wewe mwanaume, uwe kile chombo ambacho Mungu amekikusudia kabisa. Naomba nikuombee. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, nasema ni asante kwa muda huu mzuri ambaye mwanaume huyu ananisikia. Mungu wa mbinguni, msaidie na umwezeshe. Mungu wa mbinguni, mpe nguvu ya kusimama kama kiongozi, Kiongozi na kichwa cha familia, mpe kumpenda mke wake, msaidie Mungu aipende familia yake, na mwombea nguvu mpya ndani yake. Baada ya kusikia maombi haya, akaanze kuwa mwanaume mpya, akaanze kuwa mwanaume atakayempenda mke wake, atakayemjua Mungu zaidi, atakayependa familia yake, mwanaume ambaye hatajihusisha na tabia mbaya, mwanaume ambaye hatakuwa ni mvivu. Mfanye kuwa mwanaume bora, mfanye kuwa kiongozi bora, na ondoa kila roho za giza ndani yake kwa jina la Yesu. Roho za uvivu ndani yake, roho za woga ndani yake, roho za kutokufanya kazi na kemea kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwombea mwanaume huyu aweze kuwa bora kwenye kila eneo, mbariki kwenye kazi za mikono yake, umfanikishe na umwezeshe zaidi na zaidi. Namwombea katika jina la Yesu na kisema ni asante, amen.